Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ni Jumatatu ya juma la saba la Pasaka, mwaka C wa Kanisa, tarehe 30 ya mwezi Mei mwaka 2022. Wazo kuu la neno la Mungu kwa siku ya leo ni kumwelewa na hatimaye kumkiri na kumsadiki Kristo kama walivyofanya wanafunzi wake, na hivyo kuwa katika muunganiko naye, kwani muunganiko wetu na Kristo unatupatia amani na ushindi dhidi ya ulimwengu na dhiki zake. Karibuni tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 16 aya ya 29 hadi ya 33. Basi wanafunzi wake wakasema, "Tazama, sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu." Yesu akawajibu, "Je, mnasadiki sasa? Tazama, saa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi sipo peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, katika sehemu ya kwanza ya Injili tuliyosikia hivi punde, tumesikia juu ya kuanza kuelewa kwa wanafunzi kuliko ambatana na kusadiki kwao. Jambo hilo linafuata baada ya Kristo kuanza kujifunua kwao waziwazi bila kutumia mithali kwamba anatoka kwa Baba na atarudi tena kwake na kuuacha ulimwengu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 28. Wapendwa katika Kristo, safari ya imani inahitaji uvumilivu, udumivu na bidii ili kuweza kupata kuelewa ufunuo kamili wa imani yetu na mafumbo mbalimbali tunayoadhimisha siku hata siku katika kanisa. Aidha, safari hii inahitaji zaidi ya yote msaada wa Mungu mwenyewe, kwa kuwa imani ni zawadi yetu, ni zawadi yake kwetu. Kutoka katika ungamo la imani la wanafunzi wa Yesu, tunakumbuka pia ungamo letu la kwanza la imani tulilokiri katika ubatizo wetu na kulithibitisha katika sakramenti ya kipaimara. Ni ungamo hilo pia ambalo tunalikiri katika misa takatifu, hasa katika Dominika na sherehe. Ndugu wapendwa, ungamo hilo linatudai bidii ya kumwelewa zaidi Kristo anayejifunua katika kanisa lake, na zaidi sana linatudai ushuhuda wa maneno na matendo katika kuishi. Wapendwa taifa la Mungu, matunda ya kuielewa na kukiri imani yetu kwa Kristo kwa maneno na matendo ni kupata amani ndani yake na ushindi dhidi ya ulimwengu na dhiki zake, kama yeye Bwana na Mwokozi wetu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu alivyotutia moyo. Rejea Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 13. Amani ambayo ni zawadi ya kwanza ya Kristo mfufuka na aliyepaa kwenda kwa Baba kutuombea na kutuandalia makao, ni ya umuhimu sana katika maisha yetu ya kiimani na maisha kwa ujumla, kwani inachagiza utulivu, ufanisi na furaha katika nyakati zote za shida na za raha tuwapo hapa duniani. Hata hivyo, wapendwa wa familia ya Mungu, ni muhimu kukumbuka kuwa ushindi wa Kristo dhidi ya ulimwengu na dhiki zake, mathalani hofu, chuki, ubinafsi, maradhi na misiba, ni matokeo ya muunganiko wake na Baba. Hivyo basi, ni mwaliko kwetu kuunganika na Kristo mfufuka na mshindi, kwa kuwa yeye ni njia ya kutupeleka kwa Baba na yeye na Baba ni wamoja. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6 na ya 11.
Na bila kuunganika naye, ushindi dhidi ya ulimwengu hauwezekani abadan. Aidha, matunda ya kuielewa na kukiri imani yetu kwa maneno na matendo, au kwa maneno mengine kumwelewa Kristo, ni kuwavuta wengi kwa Kristo na kutembea nao kwa pamoja kuelekea uzima wa milele. Ni dhahiri kuwa uinjilishaji wa ushuhuda wa maisha ya imani una nguvu zaidi ya uelewa wa maneno matupu bila matendo, na kwa hakika ndio utakaotupatia utakatifu ambao ni lengo kuu la uombaji wetu na maisha yetu ya imani. Hivyo ndugu wapendwa, tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo aliyepaa kwa Baba atujalie neema ya kumwelewa na ya kufanya bidii kumkiri kwa maneno na ushuhuda wa maisha yetu, yaani kuunganika naye, ili tuwe na amani na tuweze kuushinda ulimwengu na dhiki zake, na hatimaye tupate furaha ya milele ya kuona uso wa Mungu ana kwa ana mbinguni pamoja naye, utimilifu wa wakati utakapowadia. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateli Wilbrod Angelus Wagi wa Jimbo Katoliki Mahenge, mwaka wa pili wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.